Mfano teacher, sawa? Mfano teacher kabisa, teacher mwenye degree ya uticha, au niseme kwa Kiswahili ni mwalimu, sawa? Mwenye degree yake anapiga mtoto mpaka anaua. Au anapiga mtoto mpaka anamuumiza, anamvunja mkono au anampa mavidonda. Jamani, hivi hawa ni walimu kweli wenye wito? Nyie wa baba, leo niko na wababa, nimekatika research zangu nimegundua watu wanafanya kazi ambazo sio zao. Unakuta mtu ameenda kuwa mwalimu kwa sababu baba yake alisema kuwa mwalimu na mimi nilikuwa mwalimu. Wewe hebu ishi katika destiny yako, focus on your own things, sawa? Acha kusikiliza wazazi. Yaani jukumu la mzazi ni moja, kumsomesha mtoto basi. Haya mengine mwachie mwenyewe, yeah? Kila kitu unamwamulia mpaka kazi ya kufanya. Yaani asome yeye, alafu wewe umpangie nini cha kufanya. Eti wewe kuwa daktari, kuwa nesi. Ndio hao manesi sasa. Anakuchoma sindano akupi pole. Tumuita nesi, na nimebanwa mkojo, subiri nakuja. Acheni ujinga. Watu wanafanya kazi ya wana wito nazo. Kwa sababu gani? Alitakiwa awe mwanajeshi lakini leo kaenda kuwa mwalimu. Kwa nini asipige watoto wa watu? Kwa nini asipige watu mitama? Yeah. Alitakiwa awe askari, eti leo ameenda kuwa nesi. Kwa nini asiwatoboe watu kwenye goti badala ya kichwa? Acheni hizo. Wewe jukumu lako ni kumsomesha.